Dada?
Naitwa Lydia Tet Olet.
Wow.
Yeah.
Ehe. Okay, karibu sana kwa show yetu. Hii ni show ambayo inatuunganisha wewe na mimi na watu wetu wa nyumbani na wale wanaotufuata katika mitandao ya jamii, Facebook, YouTube, kila mahali.
Yeah, yes, yes, yes. Asante.
Tunazungumza masuala ya kijamii, tunazungumza mambo ambayo yametuaffect dunia nzima, na ndio maana wewe uko peke yako huko na mimi niko peke yangu huku.
Ehe.
Na leo kama ukiniuliza kwa nini nimesema stay there, stay there for long, ni kwa sababu nimepata siri, machozi yamepewa namba. Tears. Sasa sisi tunasema tier 3, tier 4, tier.
Kuna matia tia tia.
Kuna matia tia tia, sisi huku ni matia gas.
Oh, wow.
Niambie kwanza kama wewe unaweza ukaweka simu yako hivi kidogo manake
Okay.
hapo.
Ah, asante.
Kwanza wewe uko upande gani hapo ya dunia? Uko pembe gani ya dunia?
Mimi niko London, niko inaitwa United Kingdom, si United Kingdom of Kisumu, United Kingdom of
Si tunayo sisi pia UK.
Pia nyinyi mko na United Kingdom.
Ukenya, Kenya, Kisumu, Alego.
Ehe. Sasa mimi niko United Kingdom huku kwa wanaita ati first world kwa Waingereza.
Naam, uko huko.
Niko huko.
Uko huko tangu lini wewe?
Nimekaa hapa lakini sasa nikikwambia si utajua mi niko na miaka ngapi ama?
Dada. Ah ah, siwezi jua.
Eh, okay. Nimekaa hapa miaka 25.
Wow.
Yeah.
Yaani tangu mwaka gani hapo?
Ah, sasa hiyo sitakwambia kwa sababu utacalculate miaka yangu.
Utaniambia. Kwani ulizaliwa huko?
Ah, sikuzaliwa huku. Nilizaliwa Kenya. Mimi ni Mkenya hasili.
Haya.
Halililililili. Mkenya asili huyu.
Na mimi nimefurahi sana. Kitu cha kwanza nilichoona hapo ni vile kwanza ulivyo match hizo rangi zetu za bendera yetu tukufu ya hiyo black ni yetu, si ni yangu mimi sasa.
Eh, eh.
I am black, gifted and young, and that is a fact that I am black, gifted and young, black.
Yes, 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 yes.
Alafu na hiyo red hapo ukaimatchisha tena na nywele, alafu na white na wewe ni mzalendo kwa uhakika.
Ehe, ehe. Kabisa. Mi ni asanti, asanti, asanti.
Asante sana, nashukuru sana kwa uzalendo wako. Ulizaliwa wapi huku kwetu?
Mimi ni msichana wa mtaa. So hata lazima nikwambie Kiswahili yangu si poa sana kama yako ya Mombasa, yangu ni ya Nairobi. So itakuwa ile kimix mix ile si poa kabisa, lakini bora tumesikizana, si ndio?
Sawa.
Ah, sawa. So mi nilizaliwa Nairobi, Eastleigh mahali inaitwa Pumwani, Pumwani Hospital. Hapo ndio nilizaliwa.
Napajua.
Hapo yeah.
Haya, na umesema nisiulize kweli. Haya, sawa.
Uh-huh.
Ehe, alafu kwa hivyo wewe ni mtoto wa Nairobi.
Mi ni wa Nairobi kabisa.
Sasa alafu ukaishi mtaa gani ulikulia ama yani pale unacheza na mchanga, yani uko na watoto wenzako, ilikuwa ni mtaa gani huo?
Nairobi, Eastleigh. Yeah.
Eastleigh, Maziwa, unajua Maziwa?
Mi ni mtu wa Isich kabisa.
Wow.
Aha.
Ai, hata mimi si damu tena na kije pale.
Kwa hivyo si ni watu wa mtaa
Miaka hiyo ya zamani. Watu wa mtaa, lakini hatukuonana onana mimi na wewe.
kabisa. Sidhani nilikuona, labda tulionana tukacheza ile dadi na mami, unajua ile kalongolongo, sijui.
Hide and seek ile.
Ehe, maybe tulionana.
Ulishacheza hide and seek.
Hii nishacheza.
Sasa nani alikuwa anajificha na nani alikuwa anatafuta?
Ah, we ndio unatafuta, mi niko najificha.
Alafu unachapwa kwa sababu mnajificha mpaka bedroom ya dadi.
Lazima.
Ehe, alafu masomo yakawa wapi na wapi? Hisi tu bado ama?
Masomo nilisoma Racecourse Primary School, hapo bado tu iko hapo Isich. Alafu nikaenda nikapelekwa Wambasa, shule ingine huko mbali, kwa sababu kichwa yangu ilikuwa ngumu. Mamangu akasema huyu hawezi somea Nairobi, huyu ataharibika hapa before akuwe mtu. Akanipeleka huko kwa Wajaluo huko mbali huko. Alafu huko pia nikakuwa kichwa ngumu, nikafukuzwa.
Ai,
Akanipeleka sasa kwa Wakamba, akaniambia, "We sasa unaenda huko kwa Wakamba huko."
Kule kwenye Kamute.
Akanipeleka huko kwa shule ingine inaitwa Nzui, Nzui Girls. Haya, sasa hapo ndio nikamalizia shule.
Okay. Ehe. Alafu sasa ikawaje tena baadaye?
Sasa nikimaliza shule mi nilikuwa dancer. Nilikuwa na dance na The Mushrooms.
Wow.
We ukiona nikidance wewe, nikiwa kwa kiwanja watu wanasema msichana huyo na kiuno kama nyoka.
Wapo ndipo Wakati gani hapo?
Huyo. Eh?
Princess Farida mlidance naye ama ulikuwa mbele?
Sasa Princess Farida ndio hiyo siku tukidansingi before aokoke aolewe na huyo pastor, tulikuwa sisi zote tuko league moja.
Wow. Hebu kwanza niwasalimie ndugu zangu. Mimi sasa nimetoka kule village.
Ehe.
Kule kwa Temba, same village.
Ehe.
Kaloleni Kiliama.
Ehe.
Legend wetu yupo Teddy Kalanda Harrison, najua saa hizi anatutizama kama anatuona.
Yes.
John Katana Harrison, wote hao ndugu zangu nao Kaloleni na huku Nairobi na nyakati hizo sisi pia tulikuwa Nairobi na Soso Sound Band na Pressman Band, wote hao kina Moshi
Ehe. Yes. Ehe. Yeah. Wote wote nimecheza nao.
wote hao wewe.
Yeah.
Nimefurahi sana kwa hilo.
Eh.
Nimefurahi sana. Kwa hivyo mkawa wewe ni mnenguaji.
Ah, mi ni hodari. Sasa nikaanza tukacheza na The Mushrooms, alafu tukacheza pia na wanaitwa kina nani sahii wako Amerika wale, Jabali Africa.
Jabali Africa nawajua, ndio.
Nikacheza na Jabali Africa kwa sababu nilikuwa nacheza African dancing.
Yes.
Nikacheza na nini, tulikuwa tuko hapo Town African Heritage. Alafu sasa kila saa nilikuwa nakaa hivi
African Heritage ile iliisha bwana, hakuna tena bwana.
ile ya town, si kuna ile pale pale Mombasa Road
Ile town Pale ile ya town pale Kenyatta Avenue.
ya town iliisha.
Hapo.
Yeah.
Iliisha ile, hakuna tena hapa. Mambo ya Turaki, mambo ya heritage yali malizwa.
Lakini iliisha kabisa.
Iliisha.
Ah, sasa unaona hiyo Mombasa Road hiyo huko, yeah.
Kapelekwa Mombasa Road. Unakumbuka? Unakumbuka?
Mombasa Road pia nilikatika vibaya.
Heritage pale.
Eh,
La, la, la. Bas. Lazima nilikuona. Ehe, kwa hivyo unenguaji ndio ulikupeleka Ulaya.
lazima. Sasa sasa nilidance nao watu wote, alafu the last dancing nilikuwa nao ni kina The Mushroom sasa. Alafu The Mushrooms tukaenda nao around 94 tulienda Switzerland. Kutoka Switzerland tukakuja London.
Nyambura nakupenda.
Fish and chips, Nyambura nakupenda kama nyama choma.
Nakupenda kama nyama choma. Thank you. Wow, umenikumbusha mbali jameni.
Sasa sana, sana. Sasa tukakuwa na The Mushrooms, alafu tukaenda Switzerland tukacheza, alafu tukarudi London. Kukuja London nikakaa hivi nikasema hii country hii,
Ukapasua pasua ile passport ukarusha ukaenda.
hapana.
Kichwa ngumu ile, kichwa ngumu.
Nilirudi Kenya. No, nilirudi, nilikuja huko alafu nikarudi Kenya. Sasa ile nilirudi Kenya nikajiambia, ndio mimi naambianga watu lazima ukuwe na bidii kwa sababu ile kitu umesema utapata ndio utapata, ndio ile Mungu atakupa hiyo.
Ndio.
Nikarudi Nairobi, nikasema, nikarudi Kenya nikasema hii Ulaya London lazima nitarudi.
Lazima ni
Nitarudi. Sikupenda Switzerland, nilipenda hapa kwa sababu Switzerland walikuwa hawazungumzi Kizungu na mi si mzuri sana ku learn different language.
Oh,
Nikasema London wanaongea Kizungu, huku ndio nitarudi. So nikarudi huku, nikarudi hapa hii country. So nikaenda Kenya, nilikuwa nakaa hivi kila saa tukienda kucheza, tulikuwa tunacheza mahali inaitwa Machakos. Nakaa hivi kila saa.
Sasa bado hujatoka sana usichana.
Bado mi manyanga, unaongea nini?
Moto kuotea mbali.
Bado mi manyanga kabisa.
Wow.
Sasa nakaa hivi ninakaa hivi ninasema hii country lazima nirudi. Kila saa nikiona ndege huko juu nasema hii ndege hii lazima nitapanda tena, hii nitapanda tena nirudishe UK.
Hii lazima itaenda na hiyo.
So hapo 95 hivi nikapata njia. Unajua saizi hakukuwa na visa kwa sababu saizi hakukuwa mtu akukuinvite ama nini, you just come.
Ndio.
Nikarudi sasa, tangu hiyo siku nikakuwa hapa, yeah.
Wow, historia tamu sana hiyo, nimeipenda sana.
Yeah.
Sasa kwa hivyo sasa ndo swali langu la kwanza linakuja sasa.
Haya.
Yaani pale Eastlando mpaka leo bado kuna vikosi vinakuja huko mara Spain, lakini hii corona ilivyokuja ndo mambo yaka nini. Mimi nilikuwa nao wale vijana ambao wanaendaenda kule. Swali la kwanza, hii art hiyo uliokuwa nayo inalipa vizuri? Ilikulipa vizuri wakati ule?
Nikiwa Kenya ilikuwa inilipi vizuri kwa sababu unajua Kenya, tafadhali wewe, hakuna bora umepanda ndege, umepelekwa majuu, wewe umefurahi ati tumeenda majuu, hata unalipwa basi wewe bora tu umeenda majuu.
Tafadhali. Basi.
So nikiwa Kenya kabisa ilikuwa hailipi, na kitu ile ilifanya nikasema lazima nirudi England ni kwa sababu vile niliona saa ile tulikuja hapa, niliona vile waliheshimu wasanii, walituheshimu, wakatutreat na respect, wakafanya mpaka ukafeel really wanted.
Kabisa.
Ndio but vile nilirudi nikaanza kufanya usanii hapa, walikuwa wanalipa vizuri sana. Ulaya wanalipa wasanii vizuri.
Mimi hata mimi nikaja huko nitapata pesa madola na
Huku kwanza ni mapaundi
mapound, nikaja huko inakuwa mambo yanakuwa mazuri.
kabisa, mapaundi kabisa.
Sijui nangoja nini, lakini cheers, cheers, cheers. Leo bana katika kipindi chetu hiki, watazamaji, leo niko na msanii, watu walikuwa wamekiniuliza sana, hao wasanii, mbona bana wewe mambo yako ya usanii usanii, mbona hujaleta msanii basi? Leo niko na msanii wa nguvu wa Eastlando, dada yetu, dada yetu ambaye alikwenda huko gaibuni, leo niko naye hapa na connect na wewe moja kwa moja kupitia Kenyan Diaspora Media moja kwa moja.
Yes, yes.
Nimefurahi sana kuwa na wewe leo katika show hii.
Asante, asante.
Sasa ukaingilia usanii huko. Ni kina nani walikuwa sasa wanakupigia pigia sasa hizo nini ngoma ama usanii, ama ili change usanii ukageuka ukawa mwingine kabisa tofauti?
Sasa hapana, mimi vile nilikuja, unajua sasa maisha ya huku ni ash. Unajua vile nilikuja na the mushrooms, unajua saa zingine ukikuja na we ni mdogo unakuwa diluted, unafikiria ati vile umeona ndio vile itakuwa. So vile nilirudi,
Kama wasichana wa siku hizi, ngoja, kama wasichana wa siku hizi wakisikia hizi zinaendelea za Bongo Flava hivi, nikubebe mgongoni, nikubebe mgongoni uko standard 8, alafu anapanda kapikipiki anabebwa mgongoni, anafikiria maisha ni rahisi hivyo, yani anabebwa mgongoni, amelala kabisa na mara mimba.
Mimba mara moja pa. Ah, wacha kunichekesha.
Kwa hivyo ukawa unaona ni yani ndio hiyo
Mi nikaja hapa nikapata maisha si vile nilikuwa nafikiria kabisa.
vile unafikiria things are different in the field.
Woi, things are different. Hakuna natafuta kazi ya usanii huko vile kuenda mahali nilikuwa tumeenda tumedance huko tukiwa na the mushrooms, hakuna mtu anakuongelesha. Mi nilisahau ni event ilikuwa planned. Unajua ukiwa mdogo alafu uko naive.
Unaweza kienyeji yetu sasa.
Mi nilikuwa nilisahau ati hapo mahali ilikuwa tu event ilikuwa planned for that day. Nikirudi hao watu hata hawajui kitu ilifanyika, wanasema no, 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 we organize.
Hata hawajui.
Hawajui. Sasa nikarudi pale wakaniambia, "What are you looking for?"
Alafu unaeleza ati you know the mushrooms they were there.
Hadi the mushrooms walikuja hapa wakadance sijui nini nini, wakaniambia, "I'm sorry, it doesn't work like that."
Na ile kizungu ile ya siku hizi.
Ile kizungu sahizo hata sisikii hiyo accent yao, hiyo accent yao kwanza wananitupa kabisa, si hata sisikii.
Inatoka kwenye pua hapo.
Ehe, wananiambia hivi, nikasema, ah, sasa nitafanya nini? Sasa nikasema, rafiki yangu akaniambia, we Lydia, umefika Ulaya, hapa utafanya kazi yoyote, hiyo mambo yako na usanii wachana nayo. Sasa bora umefika Ulaya.
Bora umefika Ulaya.
Sasa nikaachana na usanii, nikaenda nikaanza kunini kuosha, inaitwaje, chambermaid, kuoshea watu maroom, ninaosha maroom, vitanda natandika.
Upi?
Saa zingine unapata makondo muko, unachukua unatupa, kazi. Lakini sasa lazima nifanye kazi, lazima nifanye kazi kwa sababu tiketi yangu ya kukuja Ulaya nilipewa kwa deni.
So hiyo deni lazima nilipe.
Ulipe.
Sasa nikafanya kazi kwa bidii nilipe deni.
Na unawaambiaje watu home sasa saa hizi?
Nikalipa. Si sasa mi niko Ulaya, si wewe bora uko Ulaya.
Mom na nafuria tu na dad.
Mi bora natuma pesa. Unajua hiyo ndio sasa ubaya ya parents wetu ama marafiki, mafamily wale wako nyumbani, hawajui pesa unapata.
Wana expectation kubwa sana.
Ehe, na hawajui unaipata aje, hawajui we bora uko majuu.
Kwa majuu.
We bora uko majuu, hiyo ndio lete pesa.
Lete, lete, lete matunda. Matunda ya ng'ambo sasa. Ndio hayo tunasema matunda ya ng'ambo.
Sasa mimi ye ninaenda ye lete lete.
Lete, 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 lete.
Ehe, ninaenda naosha ma rooms, nafanya hivi, but lakini sikuwa na furaha kwa sababu mi bado ninataka tu ni dance kwa sababu hiyo ndio ilikuwa passion yangu, yeah.
Ndio passion yako sasa, ndio art, ndio iko kwenye damu.
Kwa sababu mimi sikuenda university. Sasa mimi sina nini, sina sijui certificate zile nitaenda nigonge gonge mamlango.
Yaani ya kuonyesha.
Mimi hiyo ndio nilikuwa nafanya kuanzia Kenya. Sasa nikasema haya, sasa nitafanya nini? Sasa si unajua pia kwenda maclub, hiyo pia lazima hiyo tufanye. Tunaenda club, tunaenda klabu, but mimi uzuri Mungu amenisaidia, si ati na judge mtu wowote, but mi si mtu wa kukunywa pombe, kuvuta sigara, hizo hapana.
Unafanya. Ah, okay.
Lakini club kudance, tukiingia hivi
Alcohol umekuja kuipata sasa wakati wa corona. Sanitize, sanitize, 70% alcohol. Tears, tears, tears. Ngoja nikuulize. Tears, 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 tears. Kwenu ni tears ngapi? Tears?
Tier 4.
Poleni jameni, poleni.
Ah, asante, asante.
Sasa hatujui mambo ya tears huku kwetu.
Sasa sisi tuko tier 4 sisi hapa.
Ya, hiyo ni nini hiyo tear hapo?
Ndio ile sasa restriction ile mnaambiwa sasa hamwezi enda nje, hamwezi kuwa na marafiki, hamwezi invite family. Alafu tier 3 ni ile maduka zingine zimefunguliwa, zingine hazijafunguliwa.
Oh.
Sasa sisi ni maduka zimefungwa unless unauza chakula.
Unaweza lala njaa huko ukifanya machezo.
Ah, huwezi lala njaa, si maduka za chakula zimefunguliwa.
Okay.
Lakini sasa vitu kama kunyoa nywele hauwezi.
Haya tuendelee.
Unaona nywele yangu ni mbaya hivi, sasa huwezi nyoa nywele.
Ah, si mbaya, iko si mbaya.
Ni kweli iko poa.
Ah, hebu kidogo hivi.
Okay.
Oh, sio mbaya. Hebu kidogo. Sasa tumefika pale kwa sasa una ile passion ya kunini na ukienda kwa club unakunywa soda, si ndio?
Fanta Madiaba. Yeah.
Hutaki kabisa.
Ehe.
Sasa hawa ndugu zetu wa Kenya ambao walikuwa wako kule Ulaya, ulijuana juana nao pengine wengine zaidi ya yule ambaye alikuwa advice?
Yes, sasa nikaanza, dadangu mkubwa pia alikuwa Ulaya already.
Ah,
Dadangu mkubwa, so ilikuwa easy kwa sababu alikuwa pia ana marafiki zake, connections and everything. Sasa ananiambia Ah,
lakini alikuwa nchi gani? Alikuwa Ulaya wapi?
pia alikuwa London.
Ah, okay.
Yeah, na
Sasa
alikuwa ashakaa hapa for 2 years. Sasa anajua makona kona vilivyo vilivyo. So nikaingilia. Sasa tukienda club siku moja nikaona masanii wamekuja wana nini wana
Wakuja kutoka Kenya?
Hapana, hapa tu UK wanaimba kwa stage.
Wamekuja kutoka nchi gani?
Hapa tu ni wa Nigeria, Ghanaians wamekuja
Senegal na nini wale sasa wana usanii wa kama huu wangu sasa.
kabisa. Yeah. Ehe, wale
Wanafanya sumo.
Yeah, wanafanya drumming.
Drumming ile kama ile ya Jabali Afrika sasa.
Sasa kama hao. Ehe. Ah, li, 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 li. Huha, huha. Wakakuja kwa club siku moja. He, nikawaona nikasema he, nikaingia kwa unajua saa ile ufanyanga like workshop. Wanaambia watu kujeni kwa stage, wanawafundisha movement na nyinyi mnafanya.
Ndio.
Haya.
Wewe nao ukajiturusti.
Wow, mimi huyo kwa stage.
Wakaona wow.
Wakaona he, huyu si nini, huyu ni dansa mwenyewe.
Huyu ni wale sasa.
Ule ni wale wale.
Na wengine tuliwacha kama kule kwetu, tunajua kama huyu.
Nikawakatikia. Nikawakatikia vilivyo.
Wakakukumbatia.
Nikawakatikia, alafu akaniuliza sasa ile walimaliza, mwingine akakuja akaniambia, ai, lakini wewe we ni dansa? Nikamwambia yeah, mi ni dansa.
Kutoka wapi wewe?
Akaniambia unatoka wapi? Nikamwambia natoka Kenya, mi ni dansa, nilikuja hii country kufanya usanii but hakuna, sasa nafanya tu kwa hoteli. Akaniambia
Sasa mimi nafanya nyingine hapo ya kutafuta vumbi na magari na nini na.
kutafuta. Ehe. Akaniambia wacha nikupe namba. Akanipa namba.
Namba pa nikapiga. Nikawaambia mi ni hivi na hivi, wakaniambia kuja audition. Ha, nikaingia. Mi sijaenda audition ya kudance before. Nani anafanyanga audition?
Iko kwa damu.
Iko kwa damu. Nikaenda. Nikaenda nikapata watu wamekaa hivi wengi hivi wanangoja ufanye audition. Ah, una wasichana midomo unaona wanakuangalia hivi like sasa roho ndio hiyo imeanza
Manake wewe uko tayari.
Awa, roho ndio hiyo inapiga. Uf, nikaenda nikafanya audition, Mi ni msanii, hata siwaangalii saa hizo, ninaangalia huku juu.
Msanii.
Nika dance, nika dance. Nikaitwa after, nikaambiwa ningoje for 2 weeks watakuja. Sasa hizo 2 weeks nilikuwa hata sitaki kwenda kwa hoteli tena. Mi nasema mi nimeshapata kazi ya kudance na hiyo ndio basi. After 2 weeks wakaniita wakaniambia umepata kazi. Ya kudance, African dance inaitwa Kabisa, inaitwa Ajido Pan African Dance Ensemble, wanaitwa hivyo.
Ile ya nguvu sasa. Ajido Pan African Dance Ensemble.
Ajido Pan African Dance Ensemble. Ule mkubwa wetu alikuwa anaitwa George Jikuno, ametoka Ghana.
Wow. Ghana.
Ametoka Ghana.
Hao wachana nao. Hao ni
Pro. Hawa ni pro. Na tulikuwa tunafanya real African dance, like proper African dance.
Alafu ni mababa mira minne wamejaa.
Wamekula ugali. Eh?
Wajua.
So
sasa wewe umeingia hapo sasa kama msichana mmoja ama kulikuwa na wana wasichana pia?
Oh, tulikuwa wengi, tulikuwa 24. Sasa ujue competition ni mbaya hapo. Competition ni kali kwa sababu tuko 24, so competition ni kali.
Ndio.
Sasa nikaanza kudance now, nilidance now for 10 years.
Wa, ukajisahau sasa ukapotea kwenye hilo wimbi.
Kwa hiyo system.
Miaka 10.
Miaka 10 nikadance na the same group.
Tuliza hapo hapo. Tutakaporejea sasa, nitakuuliza tu swali moja tu.
Yeah.
Na usinijibu sasa.
Okay.
Nitakuuliza swali moja tu, naenda kumeza mate. Lakini nitakuuliza swali moja, je, unawajua hawa makabila ya Maa? Maa community. Ushawasikia Maa community?
Ma, no.
Maa. Kama Masai, Samburu, sijui nini. Ushawasikia hao?
Mm-mm.
Bado hujawasikia, eh? Yaani ni community inaitwa Maa.
Ma. Mi najua Masai, but sijui Maa.
Unajua Masai, lakini hujui ni wangapi hizo makabila hizo za Maa?
No.
Ah, sawa. Nitakujulisha hizo.
Asanti.
Rejea, eh?
Asanti.
Dukani kidogo, labda, lakini kidogo tunachutia, tia, tia, tia.
Tia. Tier 4. Tier 4.
Tier 4.
Tier 4.
Poleni.
Asanti.
Haya,
Haya. Okay, guys, today I'm in an interview. Sorry, some people are saying they can't understand the language. That's fine.
Make them understand. Make them understand.
You can't understand the language. Today we are speaking Swahili.
Tell them.
Swahili.
They must understand Swahili.
Yep. Swahili is my mother tongue.
All Africa.
Swahili Today is all. And as an African continent, we actually need to learn Swahili, all of us, because Swahili is the most spoken language in Africa. Swahili is a language that brings people together. So as I advocate that in Africa, learn Swahili, guys. Let's speak Swahili. So we are on break. We're coming back. So don't go, please. We are just on break. We're coming back. And I'm being interviewed with a guy, a journalist from Mombasa. His name is Lolani Kalu, a very good guy. So this is the only time I'm speaking English, guys. When we come back, I'll speak Swahili again because that's my mother tongue. I'll never forget my mother tongue. That means I'll never forget where I come from because I'm from Kenya and that's my motherland. So, guys, we're on a break, just a little break. We're coming back and probably we're almost back. So today I'm on the hot seat. I always do interviews, interviewing people, but today I'm on the hot seat and I'm talking about my journey from when I was a little girl in Kenya and how I came to the UK and what I've done since. And I I never thought that I'll have this opportunity to talk about my life, really. But yeah, that's what it is. So if you have any question, guys, you can ask me. Ask me any question. I know the guy is going to ask me a lot of questions as well. Thank you, Andrew, for joining in. I know you don't speak Swahili, and I'll understand if you drop because you won't understand what we're talking about. But it's just to promote my Swahili as well. And you can see my Kenyan flag there. My Kenyan flag, we have four different colors. We have black, white, red, and green. And all those colors actually they symbolize something. Black symbolizes the people of the land, which is us, and I'm very proud to be black. And then the red symbolizes the blood that was shed in Kenya when we were actually fighting for our independence. And you can see there's a lot of red. That means there's a lot of blood that was shed on both sides, the white and the black. But anyway, they came to our country, stole our country, tried to manipulate us, brainwashed us, did everything they could. But we, on the other hand, some of us, most of us, stood up and fought for our country. And on that, we lost a lot of people. And that's why you can see there's a lot of red in our flag. So that's the blood. And then we also have the green. The green is a symbol of the green is the land, the environment that we live in. Kenya is actually very green, very developed. So when they call Africa as a third world, I don't think Kenya is part of it, my friend. Kenya is very developed. Okay. And that's the green. And then you can see we have white. White is not really a lot. Why? Because white symbolizes peace. Peace, as they call it. Do we really have that? I don't know. I don't think so. But that is what white symbolizes. It's peace. Now, the shield in the middle, when we were fighting for independence, well, a lot of people were using shield because we had not really got that grip of a gun can actually pass through the shield. But because a long time ago, before the white people came to disturb our peace and our unity, we had shield. And that's what we were using, because we were using spears and, oh, and how do you call this in English? Oh my God, you know, English is not my first language. Rungu. I'll say it in Swahili, so you go and search it out. Or if somebody knows what rungu is, you can actually help me. Rungu, yeah. So we were using rungu and spears, and of course now we had a shield to protect us. So that's what we use in the battlefield as well, the shield. But of course the guns will pass through, the bullet will pass through the shield, and that's why we lost a lot of our people. Okay, so that's the meaning of my flag. So my flag really has a meaning, and that's why it's very important as Kenyans to respect our flag. And sometimes, personally, when I see some people put our flag and they put black down, it gets me angry, because I'm thinking, as a Kenyan, you should know. If you don't know the meaning of your flag, that's when you put your flag upside down. We should all know the meaning of our flag. And somebody will say, well, me knowing the meaning of my flag doesn't help me. Me knowing the meaning of my flag will not put food on my table. But it's just you knowing the meaning of the flag is the same thing as you knowing your culture, you knowing your tradition, you knowing where you come from. Because remember, you cannot go further if you don't know where you come from. So in order for you to move forward, you must know where you come from. And where you come from, one of where you come from is actually the meaning of your flag. So guys, today, once again, I'm here with Kalu Lolani from all the way from Mombasa. Yes, Rungu is club. Yes, Rungu is a club. Thank you very much, Steve Biko. Yeah, Rungu is a club. So thank you. So today I'm being interviewed by Kalu Lolani all the way from Mombasa. And we all know that in Mombasa they speak Swahili, and their Swahili is actually perfect. And then in Nairobi we also have our own Swahili, which is not, it's really mixed, diluted with different languages. And then somebody actually asked, is he from Tanzania? Because in Tanzania as well, they speak Swahili, and so Tanzanian Swahili is also very good. But I wouldn't say Tanzanian Swahili is perfect. That Kenyan Swahili in Mombasa is the best. And I wouldn't say Tanzania is the best. Swahili is good, but not the best. So yeah, and I'm trying my best to speak Swahili today.
But that is only when they are doing interview, because I want people who don't understand Swahili to know what's going on. Today I'm being interviewed and I'm in the hot seat. And we've taken a little break and we're coming back. So they're having some difficulties. Like we all know that this is new for us, all of us. Technology is new. We don't know how to handle it sometimes. All this Zoom is new, Facebook, all these things are new. So Corona came, COVID came. So we have to learn a new norm. A new norm is Zoom meetings. A new norm is webinar. New norm is Facebook Lives. New norm, but we don't get it sometimes. Flop. Like right now, these guys are having difficulties in setting up. So I don't know. Let's just talk. I mean, somebody says something so we can talk, because I am done talking. I don't know what else to say. And if somebody maybe has a question, they can probably ask. I don't know what to say. I think we're gonna be back in a minute. What? Okay. Somebody actually asked me to bring them on the camera, and I did, and they declined it. Wow. Wow. Okay. Thank you very much, everybody watching. Thank you for tuning in. Ambia Lolani Mungu ambariki sana, because he was the first person to make us appear on TV. Okay, Mtumishi said, thank you very much, Lolani. Ambia Lolani asanti. So thank you so much. You're the one who made them appear on TV first. And actually, on Sunday, I normally have my shows on Sunday. Mtumishi will be my guest on Sunday. So guys, tune in on Sunday. I hope we're not going to have these difficulties. On Sunday, tune in. We're going to interview Mtumishi, his journey. Just like today is meant to be my journey. So, yeah. Yeah, my Swahili is not very good, but it's a Nairobi Swahili, so I speak my Nairobi Swahili. Somebody said, Ishia na Buru, Nairobi, Ishia na Buru. Okay, ulikuwa Buru wewe, ulizaliwa Buru. Buru ni kwa wababi. Buru ni kwa wababi, so sisi ni watu wa Isich. Yeah, I don't understand the language, but they smile. Okay, yeah, that's fine. I'm sorry. I'm sorry that I'm speaking Swahili. I'm still waiting for these guys. I don't know what's going on, guys. Are we on? Are we on?
We are on. Can you hear me?
I can hear you, but I can't see you.
Okay. Wait, do you want to see?
Oh, thank you, Letilia Olang. Thank you very much. Yes, nice to hear your life story. It's very lifting. Yeah, from humble beginnings, humble beginnings. I was watching a video yesterday from the mushrooms that I did in 1994, and I was telling my children, they were like, "Mom, that is not you." Because I was slim. They thought I was born big like this, big, fat like this. No, I told them, "Look, guys, I was slim as well once upon a time. I was young once upon a time." So, yeah, do you have programs for artists like festivals like we do in Mingwena and Ramogi? Yes, we do have. We do have an event called Kenya and Friends in the Park, and we do that event every year. But of course, because of COVID, we didn't do it in the park, but we did a virtual event this year. And next year, we are planning to do a big one, even in America as well. American people have welcomed the idea and they want us to do one in America. But we pray that there's no COVID. If there's no COVID, yes, we're going to do it again in the park. And we have invited some of, Larry Madowo was our MC the first time. And then we had Ken Smart as well, our MC the next time. And then we had I Am Unbwogable, Undoable, Untouchable. He was also our MC. And we also But we don't bring artists from Kenya. We've used our own artists because we have a lot of artists in the UK as well. So we do have an event called Kenya and Friends in the Park. You can go and check it out. We have a website. It's on YouTube, and it's a very big event. And we started in 2015. And from 2015 to now, we've had almost 40,000 Kenyans and friends of Kenya attend. So yeah, we have Steve Biko. Yes, we do have an event like that. So today was meant to be me being interviewed, and now it ends up me talking to myself. Wow. Guys, are we ready? Okay, we're not ready. Okay, guys, I guess I'll just talk to myself and you guys watching on Facebook, because today was meant to be an interview and that's why we were speaking Swahili, but now things are not happening. Maybe the internet just don't like me, maybe because I talk too much, maybe, I don't know. But yeah. So guys, once again, thank you very much for tuning in, everybody on Facebook Live. Okay, very inspiring and humbling to see how you are promoting Kenya. Brand Kenya should incorporate you in the drive. Yes, Brand Kenya should come in on board. But I don't know. They promote whoever they want to promote, I guess. But we're doing a lot in the UK, actually promoting the flying the flag of Kenya. And I do work in schools as well as a culture teacher. So every school I go to, I make sure I go with my Kenyan flag. I make sure I tell them the importance and the meaning of my Kenyan flag. And I also make sure I tell them some of Swahili words, teach them some Swahili words like jambo, asanti, rafiki, you know, habari, ngoma, twende, tucheze, pole, maji, you know, those common words. And we do fly a lot of people in diaspora, not just me, but a lot, and not just UK, a lot of people in diaspora actually fly the flag of Kenya a lot. I wish they can recognize that, but yeah. So I guess I have to go because it's not working. And it wasn't me today coming to talk about my story. I was being interviewed about my story, but the internet is not working. But one day, yes, I'll create a time to come and tell my story. And when I talk about my story, it's just to inspire the artist in Kenya, the dancers in Kenya, especially the traditional dancers, because I know that in Kenya, or I don't know about Africa, I know in Nigeria they do value artists, but in Kenya, especially if you're a traditional dancer, probably they look at you and they think you're just rubbish, you're a nobody, you just come there and wiggle your hips or dance or drum and then you're going, you know, and they look at you like you mean nothing, but you actually mean something. You mean a lot, and you have to believe in yourself, because that's where I started. I started as an African dancer. I was just dancing on stage with a band called Dajo. We were just dancing with Dajo at the African Heritage in Nairobi. And then we went to Mombasa Road, African Heritage. And then I danced with Jabali Africa. They were not Jabali Africa then. They were also called Dajo. But look at them now. Jabali Africa is big. They're in America. They've made it. So don't despise little and humble beginning. God is there. God knows best. But God only promotes you if you also believe in yourself. Because if you doubt yourself, you allow people to doubt you. You allow... Okay, are we ready, guys? Are we ready? Okay, we are still not ready. What? Okay. Who? Okay. No, I'm not. Wow. Okay, guys. We've lost all connections with Lolani. So I think until next time. I was really looking forward to this.
All right. Okay, guys, thank you very much for watching. We are having difficulties. We are having technical difficulties. Huh? Yes, I can.
Can you allow Lolani in or transfer me the admin so that I can invite
Check your, I've written something for you. Just check what I wrote down. Yeah. Okay, guys, so thank you. We've lost connections. We've lost connection with Lolani. So probably we'll do this interview another day. And today I just want to say thank you very much, everybody who came to watch. And I'll just leave you with believe in yourself. And next Saturday, we have a show on Saturday as usual. And then on Sunday, I have on Sunday is done. On Sunday, we're done, done, done. Because on Sunday is about a reformed gang member from a gun to a Bible. No, he's not a pastor or anything, but I just want you to bring your family, bring your children, especially boys, to listen to them talk. Actually, it's two guys, one from Kenya, one from the UK. Let your children come and just for your children to see that being in a gang is not cool. Being in a gang is not cool. I'm not the host, Dennis. I am not the host. I'm not the host, Dennis. Dennis, I'm not the host. Okay, so thank you very much, guys. Love you. Bye. See you next Saturday and Sunday, as usual. Bye.